Tunaanza rasmi patanisho na ningependa kumpigia huyu ndugu ambaye anasema yeye alikosana na babake 2014. Eh?
Please enter your complete PIN number.
Tumewahi kuwa na kesi kama hizi, vijana ambao wanakataa shule alafu kisha baadaye baada ya miaka kadhaa wana regret, labda amekosana na baba, baba amemwacha kwa mikono ya dunia. Sasa baadaye ana regret, anataka kurudi kama prodigal son, ili aweze kusamehewa na mambo kama hayo. Na huwa tunaonya vijana, tafadhali, ukiambiwa soma soma.
Hello.
Oscar, habari gani?
Eh, mzuri.
Sasa wewe kijana mdogo hivi, kwa nini ulikataa shule?
Najua ilikuwa hiyo shule ilikuwa mbali,
Ilikuwa mbali namna gani?
yaani ilikuwa karibu 5 kilometers. Sasa nikiambia baba ni anipeleka ile shule ya karibu akakataa. Hivyo sasa ndio tukakosana, mi nikaacha shule hivyo.
Na alikataa sababu gani? Alikwambia ni kwa nini anakataa wewe uhame hiyo shule?
Nilikuwa namwambia nipeleke shule ingine, lakini yeye anasema kama sitaki shule niache.
Kwa hivyo wewe ulikuwa unajichagulia shule ama namna gani?
Hapana, yaani hiyo shule ilikuwa mbali
Ilikuwa mbali, ilikuwa ni shule ya boarding ama day?
ya day.
Ya day. Okay, kwa hivyo wewe ulikuwa unaona ni kama ni mbali.
Ilikuwa mbali 'cause penye unatembea mbali.
Na vile ulijaribu kumweleza, yeye alikuwa anasemaje? Yeye alikuwa anasema tu kama hutaki shule uache.
Kama utake shule useme. Hata brother yangu tulikuwa tunasoma na yeye, brother yangu pia akaacha.
Okay. Kwa hivyo baada ya hapo,
Baada ya hapo tukakosana, akanipiga. Sasa hivyo ndio nikaamwanga tu niache, nikakuja kuishi maisha yangu.
Kwa hivyo sasa hivi uko wapi?
Sahii niko Kisumu Kondele.
Tangu uende Kondele hapo hajai kuongea na wewe?
Tujaiongea na yeye
Na mmewahi kuonana?
tangu hiyo 2014 hadi wa leo hatujaonana.
Hata ajui uko wapi?
Anajua tu niko Kisumu, lakini hajui penye niko sasa.
Na hapo Kondele unafanya nini?
Hapa nafanya tu kazi ya kubebea watu mizigo hii na mkokoteni.
Oh, unabeba mzigo na mkokoteni. Na ndugu yako yuko wapi?
Ndugu yangu ako Nairobi.
Na yeye pia hajaongea na baba tangu aende? Tangu aache shule?
Yeye anaongeanga na yeye.
Oh, yeye anaongeanga na yeye. Na je,
Hata naendanga huko kumtembelea.
kwa hivyo wewe ndio hujaweza kurudisha uhusiano na babako. Na huyu ndugu yako alirudi akamaliza shule?
Bado hakumaliza.
Hakumaliza pia. Okay, kwa hivyo wewe lengo lako ni kuweza kuanza mazungumzo na baba ili akusamehe. Na una mipango ya kurudi kumaliza shule?
Ai, sahi hapana.
Uliachia
Standard 7.
standard 7. Ndugu yangu, hiyo ulikuwa umebakisha tu mwaka moja umalize ufanye mtihani.
Alafu
Kuna vile bado waweza kujikakamua upate hiyo certificate ndugu yangu.
Sahi miaka 24, 23, 24 hapo naelekea 24.
Kuna watu hata wanafika miaka 40 na bado wanarudi wanamaliza shule ndugu yangu bana. Mambo ya masomo hayajui mambo ya miaka. Bora umepata hiyo certificate inaweza kukufungulia njia fulani fulani hapo nje ndugu yangu. Kwa hivyo usiogope kumaliza masomo.
Sawa.
Anyway, shikilia hapo kidogo, wacha nitafute baba tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, sawa?
Sawa.
Aya, usikate simu tafadhali, shikilia kidogo tu ili tumtafute mzazi. Na huyu kijana hajaniambia mzee anaitwa nani, wacha nimuulize kwanza. Oscar, mzee anaitwa nani? Jina la kwanza la mzee?
Solomon.
Solomon, eh? Aya, shikilia hapo, nampigia sasa hivi ili muongee
Please enter your complete PIN number.
na muone kama mtaweza kupatana. Haya ni mambo fanyika katika jamii sana. Mtoto vijisababu nyingi Mara shule ni mbali, mara sijui sipendi huyu mwalimu. Kuna vijisababu ambao wanatoa pale. Huyu anasema ati shule ilikuwa mbali.
No.
Hello mzee Solomon, habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Kuna kijana wako mmoja ambaye amepotea sana hajarudi nyumbani. Unamjua?
Hapana, simjui.
Anaitwa Oscar Asitwa.
Oscar Asitwa.
Si ni kijana wako huyo?
Huyo ni kijana wangu.
Huyu kijana wako anasema eti alipotea miaka 8 iliyopita na hata akawacha shule na yuko hapa Kondele maeneo ya Kisumu. Sasa anasema angependa kukuomba msamaha ili muanze kuongea tena, kwa sababu anasema miaka 8 hamjawahi kuongea.
Kwani amenikosea na nini ndio anaomba msamaha?
Si anasema aliacha shule na wewe ulikuwa unamlipia shule amalize shule, lakini akaachia class, ilikuwa ni class 7.
Class 7.
Hadi wa leo hajaweza kurudi shule.
Hiyo yote iliisha namna hiyo, mimi sina maneno na yeye, hata yeye mwenyewe ndio anauoga bure. Mimi
Oh, wewe una maneno na yeye.
huwa mimi nampigia simu ubaya yake ashiki simu yangu.
Ukimpigia shiki.
Pigia sana. Huwa nampigia sana sana lakini ashiki simu yangu, anaogopa mwenyewe. Mimi sina maneno na yeye.
Hauna maneno na yeye.
Sina maneno na yeye kabisa.
Haya, yuko hapa kwa line. Oscar. Umesikia vile baba amesema?
Ndio.
Hana maneno na wewe, wewe ndio shiki simu zake. Hebu omba msamaha tusikie.
Baba, ninaomba tu nisamehe kwa yote ambayo nilifanya na tuweze kurudisha uhusiano wetu tuendelee kama kawaida.
Mimi sina maneno na wewe, hata wewe ndio unauoga. Mimi sijakuwa na ubaya na wewe hata kidogo, hata sijakasirikia wewe. Wewe ndio mwenye umekuwa muoga bure, kwa sababu anakupigia simu hutaki kushika simu. Mimi bado nakupenda sana kijana wangu. Makosa sio ati lazima makosa ikose kutokea. Sinatokea na watu wanasameheana na wanaishi tena kawaida. Sasa wewe usikuwa na wasiwasi na mimi kabisa. Wewe nikikupigia simu shika simu yangu tuongee, uniambie huko namna hii shida yako hivi na hivi. Tunaongea hivyo mambo inaisha. Mimi sina maneno na wewe kabisa. Sawa?
Kwa hivyo Oscar, umesikia? Huyo ni babako mzazi anakuambia hana shida na wewe. Kwa hivyo ni muhimu uweze kushika simu zake na wewe pia umpigie simu kuanzia leo. Na ikiwezekana funga safari.
Sawa.
Najua labda umepiga mapema kabla Christmas, labda unapanga kwenda Christmas, ndio? Funga safari uende Christmas, bebea mzee zawadi kochokocho kwa ile makosa ambayo umemfanyia kwa hizo miaka zote. Ni sawa? Ili muende nyumbani na mkule Christmas mkiwa pamoja na mzungumzie hao mengine ambayo imebaki. Sawa?
Sawa, sawa.
Haya, ambia baba maneno ya mwisho tukimalizia patanisho tafadhali.
Baba, nataka kukuambia wewe ndio mzazi pekee mwenye tulibaki na yeye. Na makosa ambayo nilifanya naomba unisamee, hata ndugu yangu, hata naomba umsamee pia.
Huyo hata huyo mimi sijamkosea na yeye hajanikosea. Si huo ndio anakutaka kunitembelea sana sana. Hata saa hii imekuwa muda ingalau nimeshapiga simu yake ya hapatikani, sijui ako wapi sasa. Ndio nilikuwa ndani kuuliza ya kwamba mmewasiliana naye.
Bado.
Sasa huyo ndio mimi sijajua bila yako saa hii. Lakini mimi sina maneno. Wewe uongee pamoja, ushirikiane, usikuwe na wasiwasi na mimi.
Okay.
Sawa.
Haya, kwa hivyo nimeshukuru sana Mzee Solomon, ningependa kushukuru sana kama mzazi kwa kukubali kuendelea kuongea na mtoto wako hata ingawa makosa ni kutoka kwake. Na wewe ni mfano njema hapa Radio Jambo asubuhi ya leo. Kwa hivyo nakushukuru sana kwa kushika simu yetu.
Asante.
Asante sana, uwe na siku njema. Na Bwana Oscar, umeridhika?
Ndio.
Umeongea na baba baada ya miaka 8 kupitia patanisho.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo baada hapa tafadhali wasiliana na baba na ikiwezekana fika nyumbani umpelekee zawadi na msherekee Krismasi njema, sawa?
Haya, asanteni sana na muwe na siku njema.